Angalia Shalom Same TV. Karibu sana. Vipindi ni vingi, bandika bandua. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni Shalom Same TV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Kipindi cha maombi na maombezi ni kipindi mojawapo, lakini pia tuna kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu. Hapa tutazungumzia mambo yote ya wokovu. Tutakuwa na wachungaji wetu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Ni wapi? Ni Shalom Same TV. Hujasubscribe? Fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. Shalom Same TV, kituo bora cha mafundisho.
Amina. Bwana asifiwe. Somo letu kubwa kabisa ni kujazwa na Roho Mtakatifu, ndio ujumbe wetu, ni kujazwa na Roho Mtakatifu, ndio ujumbe wetu mkubwa. Lakini leo nitazungumza juu ya kipengele cha ndoto, maono na kutabiri. Vitu hivi vitatu nitavizungumza kidogo, na nitasoma Matendo 2:17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Mungu anaachilia roho yake kwa watu wote, ukiwepo wewe. Mungu ameahidi. Na wana wenu, kama mna wana, na binti zenu, mabinti wote watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mstari wa 10 anasema, naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Mstari wa 19 unafanana pia na kitabu cha Yoeli, anasema, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, na damu na moto na mvuke na moshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo leo nitazungumza zaidi kwa habari ya mstari huu wa 17. Wapendwa watumishi wa Bwana mnaonisikiliza popote, na nataka leo nikwambie jambo moja ambalo ni baraka kubwa sana ambayo Mungu ametupa, baraka ambayo dunia haijui na watu wengi hawaelewi, kwa habari ya Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, watu walichokiona, waliona ndimi za moto zikiwa zimemkalia kila mmoja katikati ya wale wanafunzi 120. Lakini kitu kingine walichoona watu wa nje, waliona watu wakinena kwa lugha. Na wale watu walikuwa wananena kwa lugha tofauti na tunavyonena sasa. Kwa maana ilikuwa siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka na kupaa. Na katika ile siku ya 50 Yesu alipofufuka alipaa siku ya 40, lakini wanafunzi wakabaki wanasubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Wakasubiri kwa muda wa siku 10. Kwenye zile siku 10 toka Yesu ameondoka, wanafunzi walikuwa 500. Lakini siku zile zilivyokuwa zinaendelea, wakaona Roho Mtakatifu ni kama hashuki, kama hatokei. Kwa hiyo kutoka watu 500 siku ya kwanza walipoona Roho Mtakatifu ambaye Yesu amesema hajatokea, kuna kundi liliondoka. Baada ya muda likaondoka kundi lingine. Haijulikani kwa siku ilikuwa inaondoka kundi la watu wangapi, lakini ilipokuja kufika ile siku ya 50 ambayo ilikuwa inaitwa sikukuu ya mavuno, ilikuwa ndio siku ya Pentekoste. Ilipofika siku hii, wale wanafunzi ving'ang'anizi, wanafunzi wasiokubali kukata tamaa, ambao walipoona siku ya kwanza hawakumuona Roho Mtakatifu, ya pili hawakumuona, ya tatu hawakumuona, 5, 6, 7, waliendelea kumuita Roho Mtakatifu tu bila kukata tamaa. Wakati mwingine kupokea Roho Mtakatifu, jamani, kunahitaji kiu, kunahitaji nia, kunahitaji bidii sana na moyo wote kumwelekea Mungu, ndio unapokea. Vinginevyo kama moyo wako wote haupo, inakuwa ni ngumu sana kupokea.
Na ndio maana watu wengi wanaojaribu tu, wanajaribu tu, alafu wanaondoka wanaenda kulala, hapokei. Wanatakiwa watu ambao wameamua, wanaodai hii ahadi kwa bidii, wanaoidai usiku na mchana. Na kuna mahali Yesu alisema, je, Mungu hata wapatia Roho Mtakatifu wale wamuombao usiku na mchana? Mnakumbuka ile andiko? Ya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tena alitoa mfano wa mkate. Akasema mtu alijiwa na mgeni usiku, akaenda kumgongea rafiki yake ampe mkate ili ampe mgeni wake. Lakini anasema yule rafiki alipogongewa ili afungue amuuzie mkate, yule mtu akamwambia sifungui, kumesha kuwa usiku. Lakini maandiko yanasema akaendelea kugonga tu mpaka yule mtu akafika mahali akasema ngoja tu niamue kumpa. Akaamua kutoa mkate akampa. Mwisho wa lile neno akasema, je, hivi Mungu hata wapatia Roho Mtakatifu wale wanaomuomba usiku na mchana? Kwa hiyo kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu tutaomba usiku, tutaomba mchana mpaka tutakapohakikisha tumejazwa. Wewe ambaye hujapokea, si kwamba ndio mwisho. Endelea kuomba, iwe usiku iwe mchana, mpaka utakapopokea. Kwenye ile siku ya Pentekoste watu waliona vitu viwili. Waliona ishara ya ndimi za moto. Walipoangalia wale watu 120 waliokuwa kwenye ule ukumbi, waliona ndimi za moto. Jambo la pili, walisikia wale watu wakinena kwa lugha. Na walikuwa wananena kwa lugha ambazo kama wewe ni kabila fulani utamsikia mtu miongoni mwa wale watu anaongea maneno ya kabila yako wewe. Kwa hiyo kulikuwepo na watu kutoka mataifa mbalimbali, lakini walipofika pale watu waliwasikia wale watu wakinena kwa lugha zao. Kwa hiyo kama wewe ni Mchaga, umeenda labda umeenda wapi? Umeenda Mbeya, unafika pale mtoto umejazwa Roho Mtakatifu, unasikia mtu anaongea Kichaga cha kwenu kabisa. Wewe mtu wa Mbeya, sijui kabila gani, umekuja Upareni, unawakuta Wapare wamejazwa, wanaongea lugha ya kwenu kabisa. Wewe ni Masai, unakuta Wapare wamejazwa, wanaongea lugha ya Kimasai kabisa. Ilikuwa ni maajabu. Ndio maana watu wengine ukisoma pale wanasema, watu wakasema watu hao wamelewa. Lakini je, mlevi gani anaweza kuongea lugha ya kwako? Mlevi gani anaweza kuongea yaani lugha za mataifa mengi, karibu kila taifa likasikia lugha ya kwao inazungumzwa pale. Ile ishara ilikuwa inaonyesha kuna kitu kipya kimetoka mbinguni ambacho si cha kibinadamu, kimewapata watu. Na hicho kitu pia si cha kawaida, kwa sababu ndimi za moto. Ndimi za moto ni kwamba kulishuka mioto ambayo ilimkalia kila mtu kwenye kichwa chake. Juu ya kichwa chake kuwa na moto, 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 moto. Na kwa kanuni na desturi ya Waisraeli walikuwa wanahesabu moto mahali moto usio kwa kawaida unapowaka ni Mungu yuko hapo. Tunaiona ishara ya moto, kijiti kinachowaka bila kuteketea. Hakikumpa shida Musa kujua kwamba ni Mungu anasema, kwa sababu walishafundishwa kwamba moto ni ishara ya Mungu kuwepo mahali. Kwa hiyo ndimi za moto ziliashiria Mungu kushuka pale mahali. Kwa hiyo kwa Waisraeli haikuwapa shida, walijua. Kwa wengine walishangaa nini kilichotokea. Na baadhi ya wanatheolojia wengine wanasema ule moto ulioanza kushuka kama ndimi hatimaye ulitanda lile jengo ukawa ni moto mkubwa kiasi kwamba watu walikuwa wanakimbilia kwenye lile jengo. Watu wanasema walikuwa wanakimbilia kwenye lile jengo wakifikiri kwamba watu wanateketea kwa moto. Lakini walipofika wakakuta kuna moto kweli, lakini watu hawaungui na ule moto. Kwa kuwa Mungu wetu ni moto, hauteteketezi watu wake, kwa sababu na watu wake pia ni watoto wa Mungu, ni moto. Ndio maana wakati mwingine tunataja moto sana, kwa sababu tunajua Mungu wetu amezingirwa na moto. Hata wakati ule Eliya anapaishwa, Biblia inasema lilikuja gari la moto kutoka mbinguni likamchukua Eliya likaenda naye. Kwa hiyo moto katika ulimwengu wa roho ni moja kati ya silaha za ajabu sana ambazo Mungu anazitumia na kuonyesha uwepo wake mahali fulani. Bwana asifiwe. Sasa watu waliona hivyo vitu viwili, waliona moto, ndimi za moto, wakaona na lugha. Lakini zaidi ya hapo walisema watu wao wameelewa. Lakini kwenye mahubiri ya Petro anafafanua kile kilichotokea. Ndio hapo tumesoma mstari ule wa 17. Anasema ule mstari wa 17 anasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Nabii Yoeli tulimsoma jana. Hiki kitu tunachokiona kimetokea leo siku ya Pentekoste. Petro anawaambia wale waliokuja kushangaa, anawaambia hiki kitu kilinenwa na nabii Yoeli.
Na alichosema nabii Yoeli, alisema itakuwa siku za mwisho nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Anasema nami nitatoa ajabu na katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, na damu na moto na mvuke wa moshi. Lakini ule mstari wa 17 anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sasa nataka nizungumze hapa kwamba hawa watu waliona moto, hawa watu wakaona watu wanaenda kwa lugha, lakini Petro anaeleza kwamba si hivyo mlivyoviona, sio hivyo tu. Hawa watu walipopokea Roho Mtakatifu ndani yake kuna package fulani ambayo hamkuiona. Kuna kitu cha kiroho ambacho hamkukiona. Mojawapo ya vitu hivyo, hawa mabinti waliopokea Roho Mtakatifu watakuwa wanatabiri. Lakini kingine, wazee watakuwa wanaota ndoto. Lakini kuna maono, vijana watakuwa wanaona maono. Kwa hiyo nyie mmeona tu ndimi za moto, lakini haikuwa ndimi tu, kuna vitu vingine wamepokea hawa watu. Na tunapokuja kwenda mbele kwenye vitabu vya mbele, tunapomsoma Paulo anapofafanua juu ya Roho Mtakatifu, anaeleza juu ya karama mbalimbali, kwamba Roho Mtakatifu aliposhuka alishuka na karama. Kwa hiyo wakati Roho Mtakatifu amewajaza, kuna wengine walipojazwa tu walipewa karama ya kuponya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo unapojazwa Roho Mtakatifu, haujazwi Roho Mtakatifu tu, kuna kitu tunaita karama ya Roho Mtakatifu. Unapokea kipawa fulani cha kufanya jambo fulani. Kuna wengine wanapokea vipawa vya uponyaji. Kuna wengine wanapokea vipawa vya matendo ya miujiza. Vinakuwa viko ndani. Unajua tatizo linalotokea, watu wengi wanaojazwa kwa sababu hawahuishi yule Roho Mtakatifu, hawana muda wa maombi baada ya kujazwa, kile kitu kinakufa au linakuwa kama ni shamba lenye rutuba lakini halilimwi. Kwa hiyo linakuwepo ni shamba tu, lakini halina mazao yoyote kwa sababu halilimwi hilo shamba. Tukishajazwa na Roho Mtakatifu tujiandae kwa mambo makubwa sana mbele. Lazima ujipange unapojazwa, sio kwamba unajazwa tu. Mungu anawekeza ndani yako. Kwa hiyo baada ya hapo kuna matokeo makubwa sana. Na haya matokeo hayaji tu kwa sababu umejazwa, yanakuja pia kwa mapambano, kwa sababu ukishajazwa utegemee pia majaribu ya adui yatakuja. Sasa watu wengi wakutana na majaribu ndio wanapozimia moyo. Usizimie moyo, pambana hata kama majaribu yanakuja, kwa sababu kuna vitu vikubwa mbele. Tunakumbuka Bwana Yesu alipojazwa na Roho Mtakatifu, baada ya kujazwa tu akaingia kwenye maombi ya siku 40. Wakati mwingine tunapojazwa tunaridhika, lakini Yesu alipojazwa ni mfano wa kuigwa. Yeye alipojazwa akaingia kwenye maombi makubwa kabisa, kwa sababu alitaka kumhuisha roho aliyekuwa ameshashuka ndani yake ili aanze kutenda mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo kujazwa ni sehemu tu, lakini baada ya hapo anza kuwa muombaji kuliko uliokuwa unaomba mwanzoni, ili Roho Mtakatifu ajifunue na adhihirishe mambo makubwa katika maisha yako. Watu wengi wakijazwa wanaenda kulala. Tukijazwa ndio tunaingia kazini kuliko ilivyokuwa mwanzoni, kama tunataka tumuone Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukijazwa, kama umejazwa Roho Mtakatifu, anza maombi yasiyokoma. Utakuwa sasa unakuwa na vipindi vifupi vifupi vya maombi. Usikae tena kama mpagani. Wewe sasa una nguvu za Mungu ndani zinazotenda kazi. Yule Roho Mtakatifu ni roho ambaye anatakiwa kila wakati uwe na maombi. Yesu akaamua maombi mazito. Na alipoingia kwenye maombi, nini kilichotokea? Alipozama kwenye maombi ya siku 40, Biblia inasema akakutana na shetani. Shetani akaanza kumjaribu, ndipo Yesu alipojaribiwa. Akapambana na yale majaribu akayashinda. Kwa hiyo tunagundua kwamba kumbe tukijazwa hatulali, tunaingia kazini. Na wakati mwingine tunakutana na nini? Na majaribu. Tunapokuwa tumejazwa tunaweza tukakutana na majaribu. Tena wakati mwingine majaribu yanaweza kuwa makubwa kuliko hata tuliyokuwa nayo kabla hatujajazwa. Usiogope ukiona baada ya kujazwa kuna majaribu yameinuka ambayo hayajakuwepo. Ndio unaingia kwenye level nyingine kubwa zaidi ya kiroho. Kwa hiyo Yesu alipambana yale majaribu na alipoyashinda, Biblia inasema alipotoka nyikani, alipotoka kwenye yale maombi, Biblia inasema habari zake, habari za Yesu zikaenea kila mahali, kwa sababu baada ya kutoka kule ndio miujiza, ishara na maajabu makubwa sana yalianza kutokea katika maisha yake kuliko nyakati zote ambazo Yesu amewahi kuwepo. Kwa hiyo tukijazwa na Roho Mtakatifu ni mwanzo wa maajabu, wa miujiza, wa baraka ambazo hazijawahi kuwepo. Lakini hapo mbele lazima tukutane na upinzani wa adui, tutakutana na majaribu.
Kwa hiyo usiogope wewe mtumishi, kama umejazwa ukaona majaribu yanakuja mbele yako, wewe jua tu, usiangalie yale majaribu, angalia ushindi unaokuja baada ya yale majaribu. Ni mkubwa kuliko, utukufu wake ni mkubwa kuliko yale majaribu unayoona. Pambana tu yavuke, yashinde, yashinde. Haleluya, yashinde. Utaona utukufu wa Bwana hapo mbele, ndipo utamwona Bwana kwa viwango vya ajabu mpaka utashangaa. Kwa hiyo Petro anawaambia hapana, hawa watu hawa, huu moto mliouona ni bado mambo makubwa yanakuja mbele. Sasa akazungumza kwa habari ya ndoto, akazungumza kwa habari ya maono, akazungumza kwa habari ya kutabiri. Labda niangalie kitu kimoja katika hivi. Walipojazwa kuna kitu walipewa kinachoitwa wana wenu, binti zenu watatabiri. Sasa huu utabiri ni wa aina gani? Zamani zile katika Agano la Kale, watu walipokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu, maandiko yanasema walijazwa alafu wakafanyaje? Wakatabiri. Hata Sauli alipojazwa na Roho Mtakatifu alikuwa anatabiri. Na wakati Sauli amejazwa na Roho Mtakatifu, yeye aliambiwa ili ajazwe na Roho Mtakatifu, aliambiwa aende kwenye kambi ya manabii, watu ambao walikuwa ni watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Akaambiwa ukifika, ukikutana nao, ukajichanganya katikati yao, Roho Mtakatifu atashuka juu yako na utajazwa. Kwa lugha nyingine alikuwa anaambiwa tu ukienda ukijichanganya na waliojazwa na utajaa. Mimi nataka niwaambie, kanisa lililojaa Roho Mtakatifu lenye watu wengi waliojaa Roho Mtakatifu, mtu akaja hata kama ni mpagani akaingia akaabudu nao, anaweza akajazwa hata bila fundisho lolote. Ukashangaa mtoto amejaa Roho anaanza kunena kwa lugha. Jamani, haya mambo sio magumu, ni kwa sababu tu ya ukame uliotokea duniani na uharibifu tu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kujazwa Roho Mtakatifu ni kitu rahisi. Miaka ya nyuma kilikuwa rahisi, yaani unaenda kanisani tu hata hujafundishwa, ukianza kuabudu na waliojaa tu unajazwa. Ule uwepo ulikuwa ni mwingi, sio wa kutafuta kama sasa mpaka upambane, hamna. Sasa Sauli alipoenda akajichanganya na waliojazwa, Biblia inasema naye akatabiri pamoja nao. Napozungumza Sauli ni kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo akatabiri. Sasa huu utabiri ulikuwa nini? Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa wanatabiri, lakini kutabiri kwao ilikuwa ni kama kunena kwa lugha. Na ni kwamba unaponena kwa lugha, Biblia inasema mtu anenaye kwa lugha husema na Mungu. Yaani unasema na Mungu vitu ambavyo mtu mwingine yoyote hasikii wala hataelewa, hata wewe mwenyewe hutaelewa kwamba unasema nini. Lakini Biblia inasema vizuri sana kwamba unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako, lakini wakati huo unasema na Mungu vitu vya siri. Ndivyo Biblia inavyosema, unasema na Mungu mambo ya siri. Kuna mambo ambayo ni siri ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako, na hizo siri zimewekwa zikafungashwa na maisha yako, na hata wewe mwenyewe usijui. Na siri nyingine ni baraka zimefichwa. Siri nyingine ni hatima iliyofichwa ndani yako usiyoijua. Ni vitu ambavyo ni vikubwa sana vimefichwa, na Mungu amevificha, amevisiri, amevifunga, amevipiga muhuri. Hivyo vitu huwa unavisema kwa Mungu alafu vinafunguliwa. Unaponena kwa lugha unavisema vile vitu, unatengeneza aina ya connection wewe na Mungu, kuanza kuvifunua vile vitu kwamba Mungu, vile vitu ambavyo umeviweka ndani yangu, vile vitu ambavyo ni hatima yangu, naomba sasa vitokee. Na Mungu anakupa lugha ya kuvisema ili vifunguliwe, na hakupi lugha ya Kiswahili, maana Kiswahili mpaka mashetani wanajua. Anakupa lugha ya kimbingu ambayo mashetani hawawezi kabisa kuijua. Kwa hiyo hata unaposema hizo siri zilizofichika, unapozisema kwa Mungu ili Mungu atekeleze kusudi lake, mashetani hawawezi kujua chochote, hawataelewa kitu. Na maandiko yanaposema wakati mwingine unaponena kwa lugha unajenga nafsi yako, maana yake kuna vitu unamwambia Mungu, Mungu anaachilia nguvu. Unamwambia Mungu, Mungu anaachilia nguvu. Adui zako hawawezi kusikia haya maneno kabisa. Kwa hiyo ni mambo yaliyofichika, lakini ni siri za vitu vilivyofichwa ambavyo vinafunguliwa unaponena kwa lugha. Mpaka hapo unanielewa?
Amen.
Amen. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni muhimu sana, na ndio maana tunataka unapojazwa uombe kunena kwa lugha. Na kunena kwa lugha huwa hutafuti lugha wala usiige. Unapokuwa tu umeamini kwamba nitajazwa, moyo wako wote umeufungua, ile lugha inakuja automatically. Unajikuta unaomba, kinywa chako kinaingiziwa maneno ambayo sio ya kwako. Unashangaa ulimi wako unabadilika, unaanza kunena maneno ambayo hata wewe mwenyewe unashangaa yametoka wapi. Miaka ya nyuma kidogo, wakati tunajazwa na Roho Mtakatifu, Kwa sababu ya kuwasaidia watu wengine wanashindwa kuingia kwenye hilo wingu la kunena kwa lugha. Tulikuwa tunaambiwa sema asante Yesu, asante Yesu, lakini moyo wako ukiwa umeuinua kwa Bwana, umemtazama Bwana, unamshukuru, asante Yesu, asante kwa kunijaza, asante kwa kunijaza, unashangaa kinywa chako kinabadilishwa, unapokea. Sauli alipojichanganya na watu waliojazwa Roho Mtakatifu, hakuna mtu aliyemfundisha hiyo kutabiri. Alianza kutabiri. Na kutabiri huko kulikuwaje? Mtu ananena mambo makuu ya Mungu kwa lugha ambayo hata yeye mwenyewe wakati mwingine haielewi. Una maneno ya kumtukuza Mungu ambayo usingeweza kuyanena kwa kinywa chako. Lakini wakati mwingine unaweza ukatabiri kwa kutamka kabisa. Unatamka vitu. Mtu akishajazwa anapewa ujasiri wa kutamka vitu ambavyo kama hajajazwa hawezi kuvitamka. Unapewa ujasiri wa kutabiria maisha yako juu ya kile unachotaka kitokee mbele yako, maneno ambayo usingeweza kuyasema kwa hali ya kawaida kabisa. Unapewa nguvu na mzigo wa kutamka vitu ambavyo aidha ni vya taifa, vya kanisa, vya ndugu, vya familia, ambavyo ukivitamka unakuwa kama nabii anayesema. Na vile vitu vina nguvu rohoni, ukivisema vinakwenda kutokea kabisa. Hata kama vinachukua muda, lakini vinakwenda kutokea. Na haya maneno ni tofauti na maneno unayosema ukiwa mkavu, ukiwa hujajazwa. Biblia inasema binti zenu watatabiri. Maana yake watatabiri, watasema vitu ambavyo si kawaida kusemwa na wanadamu wa kawaida, lakini wao watapewa kuvisema, na wakivisema vitafanikiwa, wakivisema vitatokea. Wakisema nitapenya, wanapenya kweli. Wakisema nitafanikiwa, wanafanikiwa kweli. Wakisema nitamiliki, wanamiliki kweli, kwa sababu neno lao linakuwa sio la kwao, ni uvuvio, ni upako kutoka kwa Roho wa Bwana. Ndio maana ukishajazwa na Roho Mtakatifu, jifunze kuanza kutabiri, kutabiria maisha yako pia, kuyatamkia unavyotaka yawe. Unataka kutokee nini kwenye maisha yako? Unataka kutokee ndoa ya aina gani kwenye maisha yako? Ni wewe unasema, ni wewe unaendelea kusema. The way unavyosema kila wakati ukiwa umejaa nguvu, yale maneno yanakwenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuusoma utabiri vizuri, kasome wakati Hezekia, ilikuwa ni Ezekiel, alipoambiwa aitabirie mifupa. Kasome pale. Alifanyaje? Aliambia, ewe mifupa, sikia sauti ya nani? Ya Bwana. Na chochote alichokuwa anakisema sikilikuwa kinatokea mpaka mwisho likatokea jeshi kubwa. Kwani pale alikuwa ananena kwa lugha? Hamna. Maana kabisa tabiria hiyo mifupa, maana unaiambia na Mungu anafanya, unaiambia na Mungu anafanya. Na tukitoka hapa tutatabiria mifupa mikavu, mifupa ya familia ambayo imeshindikana, mifupa ambayo tumekuta ni kama kila kitu kimekufa. Tunaenda kutabiri kwamba mambo gani yatokee na yatatokea katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa kutabiri kukiwa umejaa ni kitu kingine kabisa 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 tofauti. Na kama wewe una watoto, hebu wewe changamka wakati ukiwa umejaa. Waite watoto wabandike mikono haraka kabla upako haujapotea. Utashangaa. Mimi nakupa hiyo siri, watu wengi hawajui. Na hata kama ni kazi yako, itamkie wakati huo umejaa. Tamka. Kwa nini kwenye Biblia inasema hivi? Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu akasema. Umeshasomaga? Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu akasema. Kwa nini anasema akiwa amejaa? Kwa nini? Umeshajiuliza? Kwa nini mpaka Biblia imeandikwa akiwa amejaa? Maana yake yanayotamkwa akiwa amejaa si kama akiwa hajajaa, si ndio? Si ndio eh? Kwa hiyo tukiwa tumejazwa, maana yake neno letu haliwi la kwetu, linakuwa ni la Mungu anaishi ndani yetu. Tukiwa tumejaa Roho Mtakatifu, ukisema katika jina la Yesu, haiwi tu jina la Yesu, lina upako unaokata kuwili, lina mamlaka ya ajabu. Amina. Huko ni kutabiri kunaweza kuwa kwa namna hiyo. Hebu fikiri sasa, umejaa wakati huo ukaanza kuyatabiria maisha yako, unafikiri kinachokuja kutokea ni mambo makubwa. Ndio maana Biblia inasema mjazwe Roho, mjazwe na yanalinganisha, anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Walevi wanakunywa siku moja, mlevi anakunywa leo, anakunywa kesho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tujazwe Roho kila wakati. Ukishajazwa Roho Mtakatifu mara ya kwanza, tafuta ule upako kila wakati kwenye maombi yako, ule mguso wa kimungu uhakikishe ukiomba unakugusa.
Ili uwe na huu upako. Upako ni hali ambayo ni kama mafuta matakatifu yanakufunika wakati unapokuwa umejaa Roho Mtakatifu na unasikia kabisa. Ndio maana kuna watu wanakuambia hivi, kulikuwepo na uwepo wa Mungu. Ukimuuliza uko ukoje, anakuambia, anaweza hata kumuelezea ibada leo ilikuwa na uwepo, si ndio? Nilipokuwa naomba nikasikia uwepo. Maanake unausikia kabisa mguso wa nguvu za Mungu na unasikia kabisa tofauti, anga limebadilika kabisa. Na ukijazwa unausikiaga ule uwepo, unasikiaga ile nguvu. Ndio maana unaweza ukasema nimejazwa. Amen. Kwa hiyo kutabiri kumekaa hivyo. Unaweza ukawa unatabiri kwa kunena kwa lugha, lakini unaweza ukatabiri kwa kusema kabisa. Amina. Amina. Kwa kunena kwa lugha au kwa kusema. Kwa sababu hata kwa kunena kwa lugha yale maneno unayosema ni maneno ya kinabii yanayokwenda aidha moja kwa moja kwa Mungu wako, na Mungu anarudisha majibu moja kwa moja. Tuachane na hilo, tumelimaliza. Lakini wataona maono, vijana wenu wataona maono. Ni maono gani haya? Vijana wakiambiwa kuona maono, mara nyingi wanakimbilia kwenye maono ya kufanyaje? Kuolewa na kuoa. Wanafikiri kwamba ni kuona maono ya kuolewa na kuoa. Biblia haizungumzii vitu vidogo hivyo. Kuoa na kuolewa ni kitu cha kawaida sana tu, wala hakihitaji maono wala. Kwa hiyo kama unaomba Mungu akuletee maono ili uoe kwa maono au uolewe kwa maono, wala sio. Mungu alichokuwa anazungumza hapa, alikuwa anazungumza ule ufunuo watakaopokea vijana wa kimungu wa kuona mambo makubwa kuliko mambo dhaifu. Kwa kawaida kama tulivyokuwa tunafundisha vijana leo, mambo mnayoyaona ya kawaida huko duniani, mambo ambayo yanawazingira sana, ni mambo haya ya kimapenzi, mapenzi, vitu vidogo vya ngono ngono, vinini, ni takataka kwa Mungu. Mungu anataka vijana waliojazwa wawe na maono makubwa, waone vitu vikubwa kuliko hivyo. Vitu vya kidunia, vitu vilivyodharauliwa ambavyo Mungu kwake havina thamani, aachane navyo, awe na mtazamo wa mambo makubwa. Kwa hiyo huyu kijana akishajazwa hataona vitu vidogo vidogo hivi vya kidunia, atakuwa na mtazamo wa mambo makubwa, maono makubwa, atawaza vitu vikubwa, atawaza kampuni kubwa, atawaza kufika kwenye hatima kubwa, ataachana na vitu vya ubatili vidogo vidogo. Kwa hiyo kama wewe unaona unawaza vitu hivyo, unakuta mtu anawaza hivyo mpaka vinamwathiri. Hivi vitu anapiga story story tu vya mapenzi, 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 vivulana, vivulana, visichana, visichana. Huyo mtu hajajazwa. Ukijazwa unawaza vitu vikubwa. Mungu anakupa maono. Maono ya kazi kubwa, maono ya kampuni. Unataka ufike mbali, unataka ufike kwenye hatua fulani, unataka uwe mtu wa aina fulani, unataka uwe mtu atakayefanya mambo fulani. Maono makubwa yatatokea. Hiyo ni picha ya kwanza. Lakini picha ya pili, Mungu ataleta kweli maono. Kama umekaa ndani ya Roho Mtakatifu, kuna kitu kinachoita maono. Maono ni picha unayoweza kuiona, lakini ukiwa hujalala. Uko mahali hivi, Mungu anakuletea picha fulani kama filamu, unaona vitu fulani. Hata Petro aliwahi kuletewa maono, akaona vitu fulani kama vile skrini imewekwa, unaona. Kwenye ulimwengu wa roho inakuwaga hivyo. Kwa hiyo maono, wapendwa, kama nilivyowaambia, ni picha ambayo inatoka kwa Mungu kukufunulia jambo fulani, kukuonyesha jambo fulani. Hayo yapo mpaka leo, lakini lazima uwe kwenye upako fulani na mahusiano yako ya Mungu ya karibu karibu. Jamani, watumishi wa Mungu, tusiwe kama wapagani. Maombi ya mara kwa mara. Na ukitaka usipoe kiroho kama umejazwa Roho Mtakatifu, tengeneza system yako. Maombi ya asubuhi, mchana, jioni. Jifunzeni na kujizoesha. Hiyo itawafanya upako wa Roho Mtakatifu hautaondoka. Utakuwa bado unao tu siku zote. Amina. Kwa hiyo maono yanatokea ni namna hiyo. Lakini kuna eneo la tatu nilizungumza tu kwa kifupi, inaitwa eneo la ndoto. Wakati Roho Mtakatifu anaposhuka, anashuka na hiyo kutabiri, unashuka na maono, unapokea maono. Vile vitu vya maono vinakuwepo, lakini vinajifunua wakati fulani. Alafu ndoto. Biblia inasema wazee wenu wataota ndoto. Haimaanishi ni wazee wa umri, wala sio wazee wa kanisa. Ni watu ambao wana uwezo wa kutafsiri au wa kuzielewa ndoto zinapoletwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio unapokaa na Mungu, kuna ndoto sasa zinakuja kutoka kwa Mungu. Ndio maana nasema hivi, watu waliopokea Roho Mtakatifu wamepewa zawadi kubwa kuliko watu wengine wote. Ukimpokea Roho Mtakatifu akishakuja ndani yako, Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia vitu. Maandiko anasema atawafunulia hata mambo ya wakati ujao. Kwa hiyo utaota ndoto, ile ndoto inakuonyesha nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa umeshajaa Roho Mtakatifu, roho yako inakuwa ina uhai, kwa hiyo inakuwa inaona vitu vinavyotokea, unakuwa unaona. Kwa kawaida kabisa, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu tunasemaga hivi, huwa kwa kawaida halali halali, kwa maana ya kwamba hata akilala analala mwili, lakini roho yake ina uhai, na ile roho inakuwa na macho, inakuwa na masikio na inaona. Ndoto zake haziwi ndoto kama ndoto za wapagani, zinakuwa ni ndoto za kuona. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapozungumza hapa kuhusu ndoto, sio yale mandoto unayofikiria maruerue, ni ndoto za kuona. Maana yake mtaota ndoto, lakini ndoto za kuona. Na kwenye Biblia unaposikia ndoto, kuna ndoto nyingine ziko kuna ukisikia maono, kuna maono mengine yalikuwa ni kama ndoto. Zamani kwenye Agano la Kale, saa nyingine ndoto ilikuwa nani hii, maono yalikuwa ni ndoto kabisa. Maono yalikuwa ni ndoto kabisa. Mtu anaota ndoto lakini imekaa kwa mfumo wa maono. Unaota lakini ni kama umelala nusu au robo, lakini nusu nyingine uko macho, lakini unaota. Hau umelala kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni kama ndoto lakini sio ndoto. Yale yanakuwa ni maono lakini ambayo yamekaa kama ndoto lakini sio ndoto. Na zamani walikuwa wanaita njozi, wakati mwingine walikuwa wanaita njozi, hawaiti ndoto, wanaita njozi. Ni kama aina ya maono. Sasa umeokoka, umeshajazwa Roho Mtakatifu, roho yako inakupa uwezo sasa wa kuona vitu vya rohoni. Na ukiota ndoto sasa umejazwa Roho Mtakatifu, ni Mungu analeta vitu fulani uvione. Kwa hiyo tunasemaga aliyejazwa halali, bali mwili unalala, lakini roho yake inakuwa inaona. Kwa hiyo utaanza kuona vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu lazima ujipange, usilale kama walalao. Uandae maandalizi kabla ya kulala, kwa sababu tunapoenda kulala sisi tuliookoka, sisi tuliojazwa, hatuendi kulala kama wapagani. Tunaenda kulala ni kama vile tunabadilisha, tunatoka kwenye ulimwengu wa mwili tunaingia kwenye ulimwengu wa roho kuona ni nini kinachotokea kule. Umeshajazwa na Roho Mtakatifu, hutalala kama wengine. Tunalala hivi, tukilala hivi tunahama, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu mwingine unafunuliwa kwako pa. Na kama wewe hauko kwenye ule ujazo, hauko kwenye ule upako, yule Roho Mtakatifu hana uhai ndani yako, mandoto yako yanakuwa hayana chochote cha maana. Lakini kama uko hai kiroho, ukilala hau umelala. Ukilala ni kama umebadilika, umeamua kuhamia kwenye ulimwengu mwingine. Ndio ukweli. Kwa hiyo unalala hivi, baadaye unafunuliwa ulimwengu mwingine. Unaona kama unaota. Unaona kabisa nchi, unaona milima, unaona watu, unajiona wewe mwenyewe, unaona unavyotembea, unaona magari, unaona watu. Chochote kinachoendelea kule, chochote kama ni cha kukushambulia unakiona. Kama adui amekutumia ajali unaiona. Unaiona gari kabisa, hiyo inakuja, hiyo inakuja, inakufuata, inakufuata, inakuchota, ikikuchota hivi kama ndio imekugonga unashtuka. Unaposhtuka maana yake umeshaona kinachotokea rohoni. Kwa hiyo ukiona kinachotokea rohoni utakachofanya nini? Ni kubatilisha ajali ambayo adui amepanga kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaifuta, unaiharibu, unaiteketeza na mipango yake yote na ratiba, kwa sababu chochote kinachokupata kimeandaliwa kalenda yake na ratiba yake na kila kitu. Kwa hiyo unaharibu hizo kalenda, unaharibu hizo ratiba. Nataka nikwambie siri moja kwa wewe ambaye umeokoka. Watu wengi sana wanapata madhara kwa sababu hawajui ulimwengu wa roho. Mungu anachokifanya mara nyingi, analeta kitu ambacho cha miaka hata mitatu hata miwili kwako. Anaonyesha kabisa umepata labda ajali, gari imekugonga au pikipiki imekugonga. Utakaposhtuka hautakuta umegonga, utakuta umelala. Lakini kwa kuwa umejaa Roho Mtakatifu, ile ndoto inakuwa imeletwa kwa njia ya Roho Mtakatifu kukuambia adui sasa hivi anapanda ajali. Adui anapopanda ajali kwenye ulimwengu wa roho, huwa kuna muda wa ile ajali kusafiri kufika mahali ulipo. Kumbuka unaishi kwenye ulimwengu mbili tofauti. Unaishi kwenye ulimwengu wa mwili, lakini vile vitu vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo ukiona Ajali umeiona, umeota ajali, maana yake Roho Mtakatifu anakuambia hivi, jamaa keshatengeneza ajali. Kwa hiyo ajali iko njiani inakuja. Ukishtuka hutaiona ajali, utakuta huko kitandani. Sasa ukilala, si kwamba ile ajali imepotea kwa sababu ulikuwa umelala, ila inasafiri na ina muda wake. Inasafiri, inasafiri, inasafiri. Siku ikija ikitua kwako, huwa inakuwa ni ajali ya kweli. Sasa ikishakuwa ni ajali ya kweli, imeshafika kwenye mwili. Kwa hiyo ikisha ugonga mwili, mguu umevunjika. Kanuni inayofanyika hapo mara nyingi sio kanuni ya kiroho. Kwa mfano mguu umevunjika, unakemeaje sasa? Unakemea mguu uliovunjika uunge, unafanya? Na ikishagonga mwili, kinachotumika ni kanuni za nini? Za mwili. Ndio maana mara nyingi tunasubiri mpaka vitu vinagonga mwili. Vikishagonga mwili tunaanza kufanyaje? Kukemea kwa jina la Yesu. Tukikemea wakati huo, kwa sababu vimeshagonga kwenye mwili, vinafuata kanuni za mwili. Kwa hiyo hutaweza kuking'oa hicho kitu, kimeshagonga, imeshakuwa ugonjwa. Wakati huo uliota mtu anakufukuza na panga, anakukata, halikuwa panga, ilikuwa ni ugonjwa wa sukari. Ulikuwa ni high blood pressure. Umeambiwa adui anakuletea tatizo, anakuletea, anakupiga. Kwa hiyo anakupiga na nini? Anakupiga na ugonjwa. Wewe unachotakiwa usianze kuuliza ugonjwa gani, hilo panga ni la nini? Shambulia kinachokushambulia. Mtu amekuja anakushambulia. Umeona nyoka amekuja, ametanua kinywa anataka kukumeza. Ukishtuka usianze kusema sasa huyu nyoka anataka kunimeza, nimemfanyaje? Wengine wanapiga simu kwa manabii kuulizia, nimeota nyoka mkubwa ananizunguka. Wewe unaota unataka utabiriwe nini? Umeshaona nyoka. Wewe nyoka hujui nini? Nyoka hujui shetani wewe mpaka leo. Nyoka ni ishara ya shetani. Kwa hiyo maana yake shetani amekusudia kukuangamiza. Ukishtuka tu anza hapo hapo, usingoje. Na hata kama una usingizi mzito mpendwa, usilale. Roho Mtakatifu keshafunua kwamba kuna kitu kimezaliwa rohoni kinasafiri kuja kwako, kishughulikie haraka, maana ndio Roho Mtakatifu anafunua. Ndio maana Biblia inasema wazee wenu, maana yake watu wenye ufahamu, kwa sababu watu wengi wanaota ndoto hawajali. Mimi nasemaga hivi, ni heri uishughulikie ndoto hata kama ni ya kipuuzi. Yaani hata kama, maana kuna ndoto za shughuli nyingi. Unazifahamu ndoto za shughuli nyingi? Sio kwamba ndoto zote za ufunuo. Ulikuwa unachota maji kutwa nzima. Usiku ukilala memory iko kwenye kichwa. Unaanza kuota unabeba mandoo ya maji, unabeba, unabeba. Ndoto nyingine hazina hata maelezo. Unajua kuna ndoto iko kama filamu. Ndoto imepangana. Unatoka hapa, unapanda boda, unakwenda mpaka stendi, unakata tiketi, unaingia kwenye basi, basi linaondoka, unalipa nauli. Wakati mnasafiri gari inapinduka. Yaani hata mtu akwambia uielezee, unaelezea kila kitu. Hiyo ndoto hiyo sio ya shughuli nyingi. Sio ya shughuli nyingi. Ndoto ya shughuli nyingi inakuwa hivi, unachota maji kidogo, unapasua kuni, unatoka hapo unalima, unatoka hapo unacheka, unatoka hapo umelala, unatoka hapo unakimbia kidogo, unatoka hapo umekula ugali. Sasa ukitaka kumwelezea mtu utaanza kumwambia jana niliota ndoto hii, ndoto gani? Anakuambia niondolee maruerue yako hapa. Lakini ukaanza kumwelezea hiyo ndoto ilivyokaa na namna ilivyokaa, anakusikiliza, maana ni kama story. Wale watu ambao wanaangalia TV mpaka dakika ya mwisho, yani anachomoka kwenye TV, anaenda anakumuta miguu hivi, anafanya ile miguu piu piu piu, anajitupa. Yaani wewe ni ngumu sana roho yako kuwa na uhai, utashambuliwa na mashetani na hutapata ufunuo. Matukio yako yatakuwa ni ya kushtukiza na hutapata kujua nini kinachotokea. Lakini masaa kama mawili au lisaa moja ni saa la kuandaa kuingia kwenye ulimwengu wa roho mwingine. Unahama kwenye ulimwengu huu tulionao, unaingia kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo unaandaa mazingira. Nini unachokifanya? Unamuomba Mungu, sasa nakwenda kulala. Napoenda kulala, Bwana wa majeshi, nitalala usingizi, lakini naomba uipe roho yangu uhai niweze kuona. Ipe roho yangu nguvu ya kupigana na maadui nisio wajua. Hata kama nimelala nikishambuliwa, Bwana, roho yangu iwe na uwezo wa kuona na kupigana vita. Unaifunika roho yako, unafunika nafsi yako, unayafungua macho ya kiroho. Unasema katika jina la Yesu, nafungua macho yangu ya kiroho ili niweze kuona chochote kinachoendelea rohoni katika jina la Yesu. Unaomba vya kutosha, unazingira maisha yako kwa moto na kwa damu ya Yesu, then unakwenda kulala.
Na unapoenda kulala, ukishalala ukashtuka, umeshtuka usiku katikati, liite jina la Bwana, mwambie Bwana, najifunika kwa damu yako, ninajua mimi ni mali yako. Kama kuna kitu chochote kimeendelea nikiwa sijielewi, sijitambui, chochote kilicho kibaya na kiharibu kwa damu ya Yesu. Hata kama hujaamka, uko hapo kwenye kitanda umejiegemesha, tamka maneno. Usingizi utakukuta ukiwa unaendelea kufanyaje? Kutamka maneno. Sio unalala unajikunja hivi unatafuta usingizi mpaka unafunika macho kwa mkono. Usingizi unakukuta wakati uko kwenye nini? Kwenye maombi. Ndio maana sisi tunasema sisi hatulali kama walalao. Biblia inasema hivyo, hatulali kama, tunalala kama tuko macho. Kwa hiyo hata ukilala ni usiku wa manane, uko macho. Uko macho nini? Kuna vitu unavisema unaposhtuka. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu fulani wa tofauti sana, na adui hawezi kukuingizia vitu. Kuna wakati mwingine maadui wanaingizia vitu. Unakuta mdada unaota umeolewa. Kwa mfano umeosha olewa, alafu unaota unafungiwa ndoa nyingine ya kifahari kuliko maelezo. Mwingine akiona hivyo anasema kwa kweli nimeonyeshwa ndoto yangu, ndoa yangu jinsi ambavyo ingekuwa, halafu haikuwa. Nimeota ndoto ambayo shetani ameniibia. Yaani ilikuwa niolewe ndoa ya kifahari, watu wamekula na kunywa, lakini kumbe nimeolewa hiki kindoa ambacho hata hakukuwa na sherehe. Haina maana hiyo. Kwa sababu wewe tayari umeshaolewa, ni mke wa mtu au ni mume wa mtu. Kwa hiyo ukiota umeolewa tena, maana yake hiyo ndoa ni batili, unatakiwa ubatilishe. Kwa nini? Shetani anataka kuua ndoa yako. Anataka kukupa ndoa bandia ambayo haipo. Kwa hiyo ukiota unamwambia shetani, nimekutambua, shetani ni mwenye hila na kutengenezea matukio ambayo utayakubali. Nimekutambua wewe ni mwenye hila, unapendaga kuvaa sura ya malaika wakati wewe ni shetani. Mimi ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu, nimeolewa, nina ndoa, sihitaji ndoa nyingine tena kwa jina la Yesu. Unakataa. Amina. Sema, ewe ndoto uliyetengenezwa kuzimu, ninakufuta na hutakaa utokee kwenye maisha yangu. Najitenga na wewe kabisa. Unaota nyota, unaota wewe umemezwa na nyoka, unatafuta mtu akukwambia hiyo ndoto ina maana gani? Kemea, futa, haribu, teketeza, ng'oa, panda uzima, panda afya. Unaota umelazwa KCMC, uko mahututi, unatafuta mtu wa kukutafsiria. Watu watafsiria kutafsiriwa ndoto. Ndoto za Roho Mtakatifu zinakuja na tafsiri. Unaota umejisaidia, unakula kinyesi chako mwenyewe, unasema unatafuta tafsiri. Maana yake kuna vitu unakula ambavyo ni uchafu. Ukipeleleza tu utagundua kuna eneo la maisha yako haliko sawa. Bwana asifiwe. Ndoto zinakuja, lakini zinakuwa ni ndoto zenye uhuisho, ni ndoto zenye maana, ni ndoto. Na wakati mwingine tunaposema ndoto, tunaposema hizi ndoto, kuna wakati mwingine itakuwa ndoto za kushambuliwa, lakini Mungu anakuonyesha unashambuliwa. Kuna wakati mwingine zitakuja ndoto za amani. Zikija ndoto za amani na unaona za baraka, unamwambia Mungu nazitokee katika jina la Yesu, nazibariki zikatokee, sababu wewe mwenyewe unakuwa na amani na unaona kabisa Mungu ameleta hiki kitu. Ukiona hii ndoto sio ya amani, sio ya baraka, unaifutilia mbali. Ndoto ambazo unaona sio za kukushambulia ni za baraka, muombe Mungu zitimie. Ni mambo mawili tu, aidha kuharibu au kuzikubali. Basi. Amina. Lakini ndoto huwa ni sehemu ya vitu vinavyokuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amen. Kuna ndoto nyingine mbaya kama ndoto za kubakwa. Unabakwa, unafanyiwa mapenzi. Hizo tunaita ndoto za nini? Za mashambulizi. Ukiona hizo zinajirudia, unaweza ukaomba. Ukiona haitoki, unamwambia mchungaji kwamba kuna ndoto zinashambulia, kuna watu wanalala na mimi kimapenzi, then tutazishambulia hizo, zitakuachia. Maana wakati mwingine unakuta ni roho kabisa umetupiwa, lakini unaona kama ni ndoto, lakini kumbe sio ndoto, ni ukweli kabisa. Bwana wa majeshi akubariki, lakini ukumbuke kwamba tunapojazwa tunapokea vitu vingi sana vya kimungu vya kutufunulia hatima yetu na kutufanya tuwe na uhai mwingi katika ulimwengu wa roho na mwili. Bwana abariki maisha yako. Bwana akuinue uingiapo na utokapo. Bwana akufanye ung'ae popote utakapoingia. Bwana akuvushe kwenye mitego yote ya adui. Bwana akupe njozi njema ulalapo usiku na mchana. Katika jina la Yesu wewe ni mbarikiwa na utabarikiwa popote katika mahali popote utakapoingia na kutoka kwa jina la Yesu. Hebu simama pale ulipo, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Weka mkono kwenye moyo wako. Bwana wa majeshi, ninambariki mtumishi huyu.
Maisha yake nayaweka mikononi mwako. Kila ulimwengu unaosimama kinyume naye, kumshambulia, kumtesa, kumharibu, ndoto alizowahi kuota ambazo zimetengeneza vitu vibaya katika maisha yake, huenda hajatambua, huenda hajajua. Nasimama kama mtumishi wa Mungu kufunga uhalali wowote unaopita kwenye maisha yake, andiko lolote walilomwandikia kwenye ulimwengu wa roho, aina yoyote ya alama waliomwekea kwamba wamuone akiingia na kutoka, na ifuta kwa jina la Yesu. Hiyo alama ya mapepo wanayokutazama popote usiku wa manane, wanakuona uking'aa rohoni, nafuta alama yao, nafuta maandishi yao walioandika ya kukulaani katika ulimwengu wa roho, na yafuta. Nafuta kitu walichokitengeneza, mshale waliotengeneza kwenye ulimwengu wa roho ambao uko safarini kukujia wewe, na upiga na kusambaratisha, uyeyuke, upotee, uharibike, huo mshale hautakupata. Mshale wa mauti, mshale wa kifo, ugonjwa wa kukutesa ambao unasafiri, ambao haujatua kwenye mwili wako, nina uharibu huo ugonjwa na upiga na kusambaratisha, hautakugusa, hautakugusa kwa jina la Yesu. Mtego wa sumu, mtego wa mauti, mtego wa ajali, na tegua mitego yao walioirusha angani juu yako kwamba ukupate, hautakupata katika jina la Yesu. Natamka ya kwamba imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa. Natamka katika jina la Yesu, haitafanikiwa. Ewe silaha ya giza, hutafanikiwa juu ya mtu huyu, hutafanikiwa juu ya maisha yake, hutafanikiwa juu ya familia yake wala ndoa yake, hutafanikiwa juu ya ujana wake, hutafanikiwa juu ya kazi yake. Ewe silaha ya giza, na kunyamazisha na kuyeyusha na kuharibu kwa jina la Yesu. Chochote ulichokitega na kitegua, na panda uzima, na panda baraka, na panda amani, na panda kustawi. Watu wangu watastawi kwa jina la Yesu. Hakuna atakayekufa fukara wala maskini wala aliyelaaniwa wala aliyetupwa na kukataliwa. Ndoa zao zitang'aa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndoa zao zitastawi. Hakuna ndoa itakayokufa, hakuna ndoa itakayoharibika. Natamka nguvu ya kustawisha ndoa, nguvu ya kuzibariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Aliyeingia kwenye milango hii ni mbarikiwa, hata kama mashetani wameapa viapo vyao vyote na vinyamazisha. Maneno yanayozungumza kinyume chako na yafuta kila neno lililowekwa lenye uhai linalozungumza kutokea kwenye milango ya bahari, nchi kavu na angani, na yafuta hayo maneno, hayatanena tena. Kila mtumishi wa giza, kuhani wa kipepo aliyetamka neno baya juu yako, na alifuta juu yako, halitastawi, halitafanikiwa. Maneno yaliyotamka miaka kabla hujazaliwa, yanayotembea yakinena kinyume chako, na yafuta leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, kwa maana watu hawa ni wabarikiwa waingiapo, watokapo. Milango ya kuzimu haiwezi kusimama mbele yao. Watashindana lakini hawatashinda, katika jina la Yesu. Watu wote sema amen. Sema kwa nguvu tena amen. Mungu akubariki.